Za Kibla hapa Nairobi. Na kidogo tunatembea tembea kufikisha kalima ya la ilaha illallah. Naona hapa kuna kijana anajaribu kuchungulia chungulia hapa. Habari gani kijana?
Ni mzuri.
Unaitwa nani?
Jiji.
Jiji. Jiji, wewe Muislamu?
Azi.
Wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Mkristo wa kanisa gani?
Independent.
Independent. Uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Hapana.
Hakuna swali. Na kwa nini wewe ukaamua kwenda independent na usikuwe Muislamu?
Najua nive mtu akizaliwa lazima ufuate mama yako.
Unafuata mama yako?
Dini yenye.
Huyu anasema lazima afuate mama yake. Hebu Hamza nifungulie Qur'ani bili pale bili ngapi?
170 na ngapi?
172, 170.
170.
Qur'ani 270.
170.
Kijana hapa alifuata mama yake.
Kweli kabisa. Hata vitabu vinajua kwamba wewe unafuatia mama.
Ushawaiona Qur'ani kijana?
Azi.
Ndio hii sasa. Mbona unaikaa bali? Ikaribie bana, wacha kusema 170 Al-Karim.
Karibu uangalie 270. Inasema hivi, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafuata yale, sikia hapa, bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
Kumbe unafuata yale uliyokuta nayo baba zenyu, yani kina mama na baba, si ndio?
Baba zetu.
Inauliza, je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watafuata tu?
Ndio. Ndio. Sasa hata kama mama na baba walikuwa wamepotea, utaendelea kuwafuata?
Sawa, najua hapo sijui.
Haujui, lakini wewe ni Mkristo, si ndio? Lakini hujui kama mama alikuwa amepotea, si ndio? 15 18 Wakorintho wa kwanza.
Inasema na hapo
Msomee tujue kama walikuwa wamepotea.
baba na mama walikuwa wamepotea.
Aha.
Wakorintho wa kwanza
15 18.
inasema na hapo
Biblia unasomaga?
Zi.
Zi.
hujaiona
Lakini unaamini Biblia? Sikiliza inasema nini?
15:18 kama ilivyoandikwa inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Kumbe Wakristo wamefanya nini?
Amepotea.
Kwa hivyo baba na mama wamefanya nini?
Amepotea.
Kwa hivyo na wewe pia utakuwa umefanya nini?
Nimepotea.
Unampenda Yesu sana.
Si ndio?
Sikiliza Yesu anasema nini? 14:6 Yohana.
14:6 inasema, 14:6 Yohana inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini? Hiyo unajua? Hauwezi pita mahala mpaka ufuate nani? Yesu, si ndio? Kwa hivyo si unampenda Yesu? Yesu akienda kanisani uende wapi?
Kanisani.
Akienda kwa msikiti uende wapi?
Msikiti.
4:16 Luka.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Kumbe Yesu anaingia katika,
Sinagogi.
unaijua sinagogi? Hauijui? Hebu muoneshe.
Sinagogi maana yake hii, kuja uone, sogea karibu tu.
Tizame mwenyewe.
Sinagogi. Isikuwe tena unajua sinagogi.
Ndio hiyo.
Ndio hii hapa. Soma hapa hivi. Sioni ulienda kashule kadarasa kidogo.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni
Msikiti.
ukipenda Yesu na wewe utaenda wapi?
Msikiti.
Uko tayari kwenda msikiti kama Yesu?
Azi.
Kwa hivyo leo unamkataa Yesu.
Naona mimi naenda kanisa.
Na unaenda kanisa. Yeye anaenda kanisa 2:12 Ufunuo.
2:12 Ufunuo.
Hapa si mkanaga, unampa inaisha.
2:12 Ufunuo inasema hivi, kuja usome hapa hivi baba.
Ndio.
Songa karibu. 2:12 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Ndio. Ndio.
Na pajua ukaapo ndipo hapo kanisani, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndio. Hapo kanisani. Kumbe kiti ya shetani iko wapi?
Amecheka, amefurahi.
Kijana, kumbe shetani anapatikana wapi? Kiti cha shetani Biblia imesema kiko
Kiko wapi?
kanisani.
Kanisani.
Kwa hivyo ukienda kanisani unakutana na nani?
Shetani.
Mwalimu, acha nimkopeshe andiko ingine moja.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 11:17 inasema hivi.
17. So ukienda kanisani ujue kuna shetani.
Kwanza kwa shetani ndo kunapatikana hii. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Kumbe kanisani hakuna faida, kuna nini?
Uzushi.
Na nini? Na hasara. Ndio juzi Kisumu kuna pasta alikuwa anamtongoza mwanaume mwenzake, aliwekwa ndani, anataka kufungua buti bana, mchungaji huyo, maana hakuna faida, kuna nini?
Kuna hasara.
Hasara.
Utatongozaje mwanaume mwenzako? Imagine anamwambia baby I love you. Mtu akijaribu mimi nakata hiyo kitu.
Jina langu ya kazi ni Komando.
Komando. Acha nitumie komando. Komando, mimi naitwa Saidi. Mimi dini yangu ni Muislamu.
Kabisa nimekuelewa.
Nadhani umeona tukipita ukatuuliza nini tunazungumzia.
Ni vizuri tungepata kujua habari yenu ya huku Githurai.
Very good. Sasa kitu ambacho tumekuletea kwanza ni maneno ya Mungu. Unaona?
Yes.
Maneno ya nani?
Ya Mungu.
Maneno ya Mungu. Na vile vile pia tumekuletea Uislamu.
Uislamu.
Tumekuletea nini?
Uislamu.
Uislamu. Kwa nini nikuletee Uislamu? Mwalimu, nisomee kitabu cha Qur'ani.
Aha. Onyeshe Qur'ani kabisa. Ushaiona Qur'ani ndugu yangu?
Kwanza muoneshe Qur'ani.
Qur'an sijaiona.
Tunakuletea hadi Qur'ani.
Muoneshe Qur'ani.
Naam, Qur'ani ngapi ngapi?
Kwanza muoneshe Qur'ani.
Haya, Qur'ani hii hapa.
Nimeshaiona. Hii ni Biblia ama ni nini?
Umeshaiona vizuri. Hii ni Qur'ani. Hii ni lugha ya Kiarabu, hii ni Kiswahili. Hii ni maneno ya Kiarabu ikatafsiriwa katika Kiswahili ili tuweze kufahamu sisi ambao pengine Kiarabu kinatupiga chenga.
Nimeelewa.
Umeelewa hivyo? Naam.
Sasa nisomee Qur'ani 2:138.
Haya, Qur'ani 2:138 hii hapa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Qur'ani inazungumza vizuri sana mzee wangu. Mungu anasema katika Qur'ani, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Sawa?
Na Waislamu sasa si tusilimu.
Kuweni na nyinyi kina nani? Nyinyi msilimu. Mimi kwanza sasa mimi ni Muislamu. Qur'an nawe inakwambia uwe nani?
Muislamu.
Unasemaje uwe Muislamu?
Sasa kidogo huenda mnieleze ndio nibadilishe maarifa yangu kwa sababu mimi Mkristo.
Naam. Sasa Uislamu ni dini ambayo kaanzisha Mwenyezi Mungu kama ilivyosema Qur'ani, sawa? Na Uislamu ni dini ambayo manabii wote walikuwa wanafuata. Unamjua Nabii Adam alayhi salatu wasalam? Adam, baba yetu Adam.
Nabii Babeta Adamu namuelewa.
Ilianza kutoka huko. Mwalimu, nisomee Qur'ani mbili ngapi? 213.
Sawa kabisa, nishafika. Inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Tulia, unaona? Kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Mungu anasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Unaona? Kwa hivyo kwa kulingana kwa kitabu cha Qur'ani, mwanadamu alipoletwa katika dunia alikuja na dini moja, na dini yenyewe ilikuwa ya nini?
Naelewa. Ya Adamu ya haki.
Ya haki, sawa? Ilikuwa ni ya Adam na ilikuwa ni dini ya haki.
Ndio.
Kwanza hapo hatujambia ni dini gani, lakini ilikuwa ni dini ya haki.
Hatujaambiwa ni dini gani ya haki.
Endelea mwalimu.
Inashuka na kusema kisha wakahitilafiana, basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana. Na
Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Mungu anasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, sawa? Alafu Mungu anasema watu Adamu alipoondoka ama manabii walipokwisha, watu wakaitilafiana.
Ndio.
Ndio leo ukakuta watu wakakosana, kukatokea Ukristo, kukatokea Judaism, kukatokea Buddhism, unaona?
Maanisha kukosana. Naelewa.
Kukatokea Wakorino, kukatokea Wasabato, unaona?
Naelewa. Ndio.
Baada ya manabii washaondoka kabisa, unaona?
Ndio.
Mwenyezi Mungu alipoona watu wamepotea, ndio akaleta manabii na akaleta vitabu.
Ndio.
Akaleta Taurati, akaleta Zaburi, akaleta Injili na akaleta Qur'ani, unaona?
Akata Biblia. Ndio. Nimeelewa.
Kwa nini akaleta vitabu hizi? Ili watu warudishwe katika dini gani?
Ya Uislamu ya haki ambayo ni hatujaambiwa.
Ile dini ya haki. Ya haki, unaona? Ambayo ni gani? Hatujaambiwa.
Ndio.
Mwalimu, nisome Qur'ani 3:19.
haya 3:19 hii hapa inasema bila shaka, yani bila wasiwasi, bila shaka Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona, kumbe kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, hiyo dini ya haki aliyokuwa nao Nabii Adam ilikuwa ni dini gani?
Ya Uislamu.
Ambayo ndiyo dini ya nini?
Ya Waislamu.
Ya Waislamu ya haki. Unaona? Sasa unaonaje huo Muislamu?
Sasa mimi swali langu la kwanza, hii Quran
Naam.
Naam.
hiyo frasa mmesoma, tunaweza tukailinganisha na Biblia ama ni Quran inaelezea? Kwa sababu huenda pia Biblia inaelezea kivyake.
A very good mzee wangu, wewe ni mtu mzuri na unataka kusoma. Kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani tunaambiwa inna hadha la fi suhufi ula sufi Ibrahimu wa Musa. Hakika haya waliandikwa katika kitabu cha Qur'ani, yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Musa na vitabu vya nani? Na vya Ibrahimu. Kwanza tuangalie kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, huyu Ibrahimu alikuwa anafuata dini gani?
Ndio.
Huyu Musa alikuwa anafuata dini gani?
Kwa dini gani?
Alafu tuingie katika Biblia tuone kama hayo maneno yako ni kweli ama ni urongo.
Ni ukweli.
Mwalimu nisomee Qur'ani 2:131 ama 32.
Haya 2:131. So dakta ninayo mwalimu wangu hii hapa. Inasema, kumbukeni habari hii. Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na Yakubu pia akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Ila unaona huyu Nabii Ibrahim na Nabii Yakobo, tunaambiwa uzee ulipowafikia wakawaita watoto wao wakawachia usia. Usia unajua?
Usia najua
Akawachia usia akaambia, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa nani? Wanyenyekevu.
kevu
Wanyenyekevu ni kwa lugha ya Kiswahili. Ukisoma kwa lugha ya Kiarabu inasema fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Ila wa antum muslimun.
Unaona? Msife ila nanyi mmekuwa dini gani?
ya Waislamu
Islam.
Ya Waislamu. Unaona?
nimeelewa.
Huyo ni Ibrahimu kwa kitabu gani? Kitabu cha Qur'ani, sawa?
Cha Quran
Hebu tuangalie Ibrahimu kwa Biblia. Mwalimu nisomee Mwanzo 17:3.
Haya, tuna vitabu zote hapa, ushahidi kamili, yaani hatuzungumzi porojo mzee. Haya, 17:3 hii hapa inasema 3, Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Jambo la kwanza, tuna Mungu anasema, anamwambia Abrahamu, wakati huo alikuwa anaitwa Abrahamu.
twa Abrahamu ndio.
Hebu nikuulize swali mzee wangu, ukisikia ule jamaa ule ni Abrahamu, huyo ni wa dini gani?
Kufikia hapo ni Muislamu.
Si Ibrahimu, Abrahamu ni Mkristo.
Abrahamu ni Mkristo.
Very good. Kwa hivyo Mungu anamwambia Abraham, wewe jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa nani? Kwa hivyo anakataa lile jina la Kikristo, sawa?
Ibrahimu sasa Kristo ndio anambatiza Ibrahimu ambaye ni jina la Kiislamu.
Anachukua dini gani? Jina ya dini gani? Very good. Nadhani hapo umeelewa kitu. Umeelewa kitu. Sasa kuna kitu umeelewa hapo?
Nimeelewa kitu hapo.
Jambo lingine anasema, wakati hapo Ibrahimu anazungumza na Mungu, ameweka uso wake wapi?
Ndio.
Chini, sawa?
Ndio.
Abrahamu akaanguka nini? Wacha nikuoneshe mpaka na action. Akaanguka nini? Kifudi kifudi namna hii, akaweka uso wake wapi? Ni kweli ama ni urongo? Ni ukweli ama ni urongo?
Ni ukweli.
Akaanguka akaweka uso wake wapi?
Chini kifudifudi.
Na tunaelewa mtu akipiga magoti, ukiona mtu amepiga magoti namna hii, anaweka uso wake juu anaabudu, wewe unajua ni dini gani?
Ya Mkristo.
Na ukiona mtu anaweka uso wake chini namna hii wakati anaomba Mungu, huyo ni wa dini gani?
Muislamu huyo.
Wa Ibrahimu amefanya gani? Ya Kiislamu ama ya Kikristo?
Ya Kiislamu.
Very good. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia tumekuta pia Ibrahimu mafundisho yake ni mafundisho ya dini gani?
Ndio. Ya Kiislamu.
Haya, twende kwa Bwana Yesu. Si mnasema Yesu ndiye?
Sasa hapo ndipo kwa sababu sisi Wakristo
Hapo ndipo tumefika. Hata wengine wimba mbele mbele atawale, o nyuma nyuma atawale, o kando kando atawale.
na pande zote pia
Muachie Yesu afanye nini?
atawale
Hebu tumuone Bwana Yesu. Mwalimu Yohana 10 ngapi? 14:6 ama ngapi?
Yohana 14:6. So dakta ninayo hii hapa inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Unaona mafundisho ya Bwana Yesu? Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
na haki
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia nani?
ya Yesu.
Njia ya Bwana Yesu, sawa?
Ndio
Mfano tu wa kidogo, ukimwona leo mtu amevaa kanzu, amebeba Qur'ani, anatembea barabarani, wewe utasema ni wa dini gani?
ya Kiislamu ndio.
Ya Kiislamu. Hapo tumekubaliana.
Hapo tumekubaliana.
Mwalimu nisome kitabu cha Luka 13:11.
Kitabu ni cha Luka 3:11.
Nasemaje?
Ehe, maandiko hapa matakatifu inasema hivi 3:11. Nishaifikia hii hapa. Inasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Asante sana mwalimu wangu. Tuna Bwana Yesu anasema, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Asiye na kanzu.
Sasa mimi niko na tatu, nimefua hata leo ndio sijavaa.
Ndio.
Nimefua ziko nyumbani. Mwalimu wangu hapa ako na nne.
Ndio.
Cameraman usiseme, anaitwa Hamisi Ndungu.
Asiseme. Hai.
Usiseme ako na kanzu mingi sana, lakini tumefua, tulikuwa safari.
Ndio. Ndio.
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupatie ngapi?
Moja.
Moja, sawa?
Ndio.
Sasa mimi niko na zaidi hata ya mbili.
Ndio.
Nataka nikuletee moja. Mzee wangu ukivaa leo nikuletee ni mfano, ukivaa wenzako wa bodaboda watasema huyu ndugu yetu amekuwa nani?
Ndio. Amekuwa Muislamu.
Ulisema unaitwa Rambo, wanakuita Rambo ama Komando.
Naitwa Komando.
Komando, watasema Komando amekuwa dini gani?
Amekuwa Muislamu.
Kwa hivyo pia Yesu katika kitabu cha Biblia anafundisha mafundisho ya dini gani?
Ya Kiislamu.
Na ndiye njia, ukweli na nini?
Haki ya mbinguni.
Sema
Mtu hawezi kupata uzima wa milele mpaka amfuate nani?
Yesu Kristo, ndio.
Yesu. Na Yesu ina maana mafundisho yake kwa kitabu cha Biblia anafundisha mafundisho ya dini gani?
Ya Kiislamu.
Unaonaje umfuate Yesu uwe Muislamu? Mbona unacheka?
tulisema kwenye Yesu hapo ndipo.
Hapo
Hapo ndipo.
Hapo ndipo tulipo.
ama bado tuendelee?
Na mbona anasema mavazi, aongelei mavazi ya mwili?
Sababu
Asema kanzu.
Kanzu
Ne kanzu, si pengine ni nafsi.
Kanzu, wacha mimi niko na swali.
kwani kanzu?
haya ndugu yetu ako na maswali, ako na swali.
Naam.
Niulize swali hivi. Hii kanzu Yesu anaongelea ni ya Uislamu peke yake?
Ama ni ya Wakorino bado, kwa sababu
Okay, kuna zile.
Wakorino hawavai kanzu.
hawa
Wakorino wanavaa marinda bana. Yao inakuwaga mpaka iko na mshipi.
Inaitwa Maxi.
Na mshipi ya red sijui nini. Ya Yesu ilikuwa ni plain.
Okay, sasa kuni
Haya, jambo lingine ndugu yangu, kando na mavazi, kuna kitu ambacho Bwana Yesu alifanya. Unaona? Hebu tuangalie katika kitabu cha Luka, mwalimu wangu, Luka 4:44.
Haya, Luka 4:44. Jamaa wanapata habari mpya hizi hawakuwa nazo.
Kuwa nazo.
Haya, inasema hivi, basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Tumeisha.
Naam.
Unaona, tunaambia Bwana Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi ya nini?
ya Galilaya.
Mnajua nini maana ya sinagogi?
Aha.
Tunajua.
Aha.
Hamjui maana ya sinagogi. Hebu muoneshe nini maana ya sinagogi.
Haya, kitabu cha Biblia msema kweli yako hapa. Haya ni maelezo ya maneno magumu katika kitabu cha Biblia.
Katika kitabu.
Neno sinagogi hili hapa. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Kumbe sinagogi ni msikiti wa leo.
Wayahudi.
Ukiona wanapiga nduru, ni kitabu cha Biblia. Ni kitabu cha Biblia. Ndugu yangu, kulingana na kitabu cha Biblia, walioandika Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu. Wanaweza kutudanganya?
Hapana.
Na ametuandikia sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi, sawa?
Wayahudi.
Ukiona Myahudi anaingia kanisani, huyo anakuwa dini gani?
Mkristo.
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Ukristo.
Mkristo, si ndio? Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani? Muislamu, sawa? Na Yesu alifundisha katika nini?
Masinagogi.
Ina maana huyu Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
A very good. Na wote mwe Waislamu.
Swali ni je, wacha nikuulize swali.
Ai, ai, ai.
Wataka watu waasi dini ya Wakristo waingie dini ya Waislamu.
Hapana, hatutaki.
Yesu ndiye njia ya kuupata uzima wa milele.
Ehe.
Kwa hivyo ukitaka kupata uzima wa milele, mafundisho ya Yesu na taratibu zake.
Sasa wenye wanafuata Kristo na wenye wanafuata Waislamu ni gani wako kwa njia yenye ni sawa?
Na Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu. Sasa Wakristo wanamfuata wapi katika Ukristo?
sinagogi bado ilikuwa mjini.
Sasa kama Yesu alikuwa Muislamu, si ndio?
Ni msikiti.
Na sasa kanisa moja, Yesu akasema kanisa ni moja, si ndio? Sisi wote ni kanisa moja.
Wapi hapo katika hatujaona hapo.
Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, wewe ni nani, si ndio?
Kristo, mimi siendi kanisa. Mimi siko mahali.
Bora
Mimi siko mahali.
Sawa komando.
Ndugu.
Acha endelee kusema, acha
Afadhali
Okay,
malize.
anataka
Acha
swali ni je,
kusema naam.
malizie.
wewe tuseme pale kwa mfano Yesu alienda pale kwa kisima cha maji, si ndio? Akaomba maji, si ndio? Akaambiwaje?
Mwanamke Msamaria.
Si ndio? Akamwambia mimi sikupe,
Akamwambia nitakupeaje maji na wewe ni Myahudi?
si ndio? Sasa unataka kuziambia sasa hivi tuko sasa
Ndio nakwambia.
Bado Yesu alikuwa Myahudi, hata yule Msamaria
huyu wa Kristo, sikiza, mimi Mkristo na wewe ni Muislamu, so hakuna kuna ile tofauti pale.
Angalia ndugu yangu, na ndio unaona, hebu nisikilize basi. Tofauti iko hapa. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani? Na ndio nikakuonesha katika mafundisho, njia ya kwanza ya Bwana Yesu ni alikuwa anafuata dini gani? Tukiangalia kusema ukweli Biblia, tumekuta alikuwa anavaa kanzu, anaingia msikitini.
Anavaa kanzu,
Kina nani wanaenda huko?
ni Waislamu.
Waislamu, sawa?
Aha,
Waislamu, sawa. Wewe Mkristo leo nikikuuliza, na si kwa ubaya wala sina ubaya na wewe wala sichukii dini yako. Leo nikikuuliza wewe ni Mkristo, sawa? Unaendaga kanisani, umezaliwa ukiwa Mkristo, nani kakufundisha hii dini ya Ukristo?
Si ndio? Si ndio? Nani akanifundisha?
Naam.
Juu nilipata hapo wazazi wangu.
Wewe ulipata tu iko sawa.
Nilipata eh? Na sasa nilijipata kama mimi ni Mkristo.
Naye Muislamu alijikuta akiwa Muislamu.
Na sasa nikuulize, je, hata kama ulipata wazazi wako wako katika Ukristo na kama dini yenyewe haiko sawa, utaendelea tu kuwafuata?
Kwa hivyo, kwa hiyo dini, na kama dini yenyewe haijanikosea mimi na hii kitabu ya Mungu haijanikosea, naifuata venye iko.
Hebu mwalimu msomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hebu sikia hapa. Hebu sikiliza.
Aha.
Wakorintho wa kwanza 15:18.
Nukurumirira uria kwagiriire.
Tusomee.
Haya, Wakorintho wa kwanza 15:18.
Fanya dhambi.
Inasemaje?
Haya, hii hapa inasema 18. 18 hii hapa. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Unaona ndugu yangu?
Okay, nataka tusome hivi. Ukisoma hiyo tuseme hiyo umesoma hiyo 15. Mbona usitusomee hapo chini tusikie maana yake hapo?
Sasa msome hiyo ni 15, msome mpaka 10 na msome 10 mpaka 17.
Maana ya hapo chini inamaanisha ama
Tunaona huruma ikisoma zaidi.
tukiendelea hapo.
Tunaona huruma.
Wacha ku hit the nail at the top.
Si ndio inatakanga?
Acha
Kwa nini tuende around the bush na tunaweza fanya kweli? Lakini hata tukianza 17 haitabadilika 18. Haya, naanza hata 15 kwa raha zenu. Sawa? 15 hii hapa. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Umeelewa?
tufanye nini hapo chini? Yasema nini hapo?
Kama katika maisha haya tutamtumainia Kristo,
Kristo
Sisi tu maskini.
sisi tu maskini kuliko
watu wote. Sasa
Sasa ndugu yangu, hebu sikia.
nini je hapo? Eh? Wewe waamini Yesu?
Mimi namwamini Yesu kabisa. Yesu hakufa. Yesu hakufa kabisa. Kweli hapa tumesoma.
Ya Waislamu na imani ya Wakristo ni tofauti na dini yenu, matendo yenu ya Waislamu na matendo yenye inafanywa na Wakristo ni kitu mbili tofauti.
Mimi ni tofauti, na ndio maana kwanza hiyo Christmas hiyo.
Christmas iliwekwa ya nini?
Christmas iliyoko ya nini? Christmas kwanza katika maandiko hakuna. Christmas hiyo sherehe ambayo mnasherehekea hakuna. Hiyo ni sherehe wazee walikaa mapapa ngapi? Walikuwa mapapa 10. Wakajiwekea sikukuu hiyo ya Krismasi, wakawaambia nyinyi msherekee.
Alafu kisha katika historia ni jangili au gaidi aliyeachiliwa nini katika gerezani.
Lakini
Hiyo tu ndio imetajwa katika Biblia na inaendana sawa sawa na tarehe 25 ya mwezi wa 12 katika mwaka huo.
Ukisoma Yeremia 50 na ngapi? 56:9.
Tusiwaachie kiporo hapa muweze kupata raha duniani, au sio? Haya, 51
56 ama ni 51
56 eh?
51:32.
32.
Haya, safi, ninayo hii hapa 32, hii hapa inasema hivi, sio hiyo 51 32. Samahani, kitabu ni cha Yeremia.
Yeremia 30.
Mwalimu, mbona 52?
Haya 52 32.
Sawa. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, siku ya 25 ya mwezi, tarehe ni 10, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki Mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Hebu waelezee vizuri. Unaona siku ya 25 ya mwezi.
Walikuwa wanasherehekea kuachiliwa kwa huyo mfalme.
Wanasherehekea. Na alikuwa amefanya mambo mabaya ili atiwe gerezani, si kwamba alikuwa amewekwa gerezani juu ni mzuri.
Swali langu ni je, swali langu muhimu, kwa sababu sisi kama Wakristo tunaamini, huwa tunaona, hata si kuamini, lakini huwa tunaona dini la Kiislamu kidogo limebeba watu ambao si halali sana kulingana na sisi, kwa sababu sisi kama Wakristo huwa tunajua kwamba mtu akifanya kitu kibaya atendee mwenzake, hiyo kidogo amemkosea na ameenda kinyume na sheria za Mungu.
Sio halali. Sasa venye twajua.
Lakini kulingana na dini ya Kiislamu na venye imeenea kote duniani, unapata ya kwamba Muislamu mimi kunikosea huwa naona si kitu kikubwa sana, na ndio sababu unaona sisi wakati mwingine tunawaondokea kidogo, licha ya kwamba huenda mnafaa nini, mnahubiri mahubiri yaliyo ya kweli, huwa tunaondokea kwa sababu ya nini? Ya hiyo itikadi kali.
Sasa ndugu yangu, ile ni propaganda, unaona?
Propaganda.
Nitakupatia mfano, yengine si mpaka maandiko, yengine ni mimi na wewe tutumie akili. Mfano saa hii, mimi dini gani?
Wewe Muislamu, mimi Mkristo,
Na wewe? Nimekuambia nini kibaya?
hakuna
Nimekuambia mambo mazuri ama mabaya?
mazuri.
Kabisa, si ndio? Na mimi dini gani?
Wewe Muislamu,
Wewe ushaona Muislamu ametoka kule, ametoka akaja hapa Githurai na bunduki akaja, wewe ni Mkristo, toa, ushaiona?
hapana baba.
Tunaonaga kwa nini?
Kwa news
Kwa news peke yake, sawa? Hayo hatujui. Lakini sisi Waislamu tunafundishwa kukaa na amani, unaona?
kana
Uislamu kwanza ni amani, unaona? Wale ambao unaona wakifanya huko, hayo ni yao. Ndio Qur'ani inatuambia, mwalimu nisome Qur'ani 5:32 kama sijakosea.
5:82
5:32.
32.
Naam, kama sijakosea.
Haya, 5:32. Oh, hii hapa. Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu,
Unaona? Hiyo ni Qur'ani. Kuna kitu inafundisha atakayeua mtu bila yeye kuua, yani ukakuta tu watu hawana makosa, hawajakupiga, hawajakudhuru, wewe ukaanza kuwaua.
atakayeua mtu ndio, ndio, na umemuua
Endelea.
au bila ya kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Unaona Qur'ani vile inasema. Hayo ndio mafundisho ya Qur'ani. Mafundisho ya Qur'ani kabisa. Yaani mtu leo akija kuue hauna makosa. Na pengine wewe ni mtu mmoja tu amekuja amekuua, hauna makosa. Unaona? Ni sawa sawa na ameua dunia nzima.
dunia mzima, ndio
Unaona? Endelea.
Haya, inashuka na kusema, na mwenye kumwacha mtu hai au kumsaidia kuishi ni kama amewaacha hai watu wote. Na
Na tunaambiwa katika Qur'ani, ukiacha mtu uhai ama ukapatia mtu amani yake, haujamchokoza, hujamuua, hujampiga, ni sawa sawa na umeacha hai watu.
wote
Unaona mafundisho ya Qur'ani, je, yanaendana na wale watu?
haiendani
Ndio nikakwambia hiyo ni watu tu. Mtu pengine hata katika Ukristo leo wako, unaona, wako watu wabaya.
wako wako, kwa sababu ile wakati
Mfano unajua umenidunga kidogo, acha na mimi nikudunge. Leo wanaotengeza pombe duniani ni Wakristo ama ni Waislamu?
Wakristo
Unaona? Umenielewa? Tunaweza sema ni Wakristo wote?
si wote
Si wote, unaona? So hiyo ni kitu ambao iko. Hata wewe ni mzazi, pengine ukiwa na watoto wako pale nyumbani, kuna mtoto ambaye ni mchokozi ama mtukutu, unaona?
ama mtukutu kwa hiyo familia,
Si hauwezi sema watoto wako wote wako ni watukutu, unaona?
ndio
So ndio Uislamu haikosagi vitu kama hizo, lakini mafundisho ya Qur'ani hayajafundisha mtu kuua bure, unaona?
Lakini ya maandiko yote
Umenielewa?
nimekuelewa. Halafu kitu kingine
ya Kiislamu na ya
Naam.
tumekuwa tukijiuliza
yote inaelekeza kwa Mungu.
Naam.
Sasa shida nini? Shida iwapi mimi nikiabudu?
Haya, wacha mzee aulize swali lake.
Haya.
kuna wakati tumezungumza kama wazee mahali tukapata ya kwamba kuna Quran, kuna Biblia, kuna hii ya Wahindi
Naam. Naam. Babangida.
hiyo sasa unapata ya kwamba hivi vitabu vyote licha ya kwamba vipo, tunamtumikia Mungu mmoja, na hata wenye wako kwa Freemason
Lakini bado nitakatana na wewe kwa sababu wewe kama Mkristo umemgawanya Mungu mara ngapi?
mara tatu,
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
la Mwana na Roho Mtakatifu, ndio
Unaona? Mimi Muislamu katika itikadi yangu nisomee Suratul Ikhlas aya ya kwanza. Katika itikadi yangu.
Haya. Hii hapa inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hiyo ndio itikadi ya manabii wote, wacha Muislamu. Manabii wote itikadi yao ilikuwa Mungu ni wangapi?
Manabii wote ni mmoja.
Ni mmoja. Unaona hata Yesu mwenyewe. Nisome katika kitabu cha Marko 12:28.
Marko 12.
Na sisi katika DA-WAA mitaani hapa umekuwa na Yusuf Wambugu
Na Hamza Yesu ama Hamza Nasur kutoka Kibra.
na nyuma ya kamera tunaye Hussein Mweja, pia wengine ni Ustadh Saidi Mwirigi na Hamisi Abdalla. Tunawaambia karibuni tena katika DA-WAA mitaani na Dawa mwaka 2022 wanavyosema mwaka wa pia Africa Cup.
Na mbili mwaka wa World Cup ati. Wa World Cup.
Alafu wanasema kwamba ni mwaka mpya. Kwanza mimi nakueleza kwamba hakuna mwaka unageuka tarehe saa 6 ya usiku.
Hakuna
Saa 6 ya usiku ni saa ambayo tumeharamishwa kufanyia ibada, kwa sababu ndiyo masaa ambayo alikuwa akiabudiwa Mungu jua.
kabisa. Jua kabisa.
Na ndiyo masaa ya Ibilisi yenyewe.
Kabisa.
Tukaharamishiwa kufanya ibada saa 6 usiku, saa 6 mchana kamili ni haramu kufanya ibada ya aina yoyote, iwe suna iwe faradhi.
Aiyo. Aiyo.
Hakuna hata faradhi ya saa 6, maana unasikia hesabu yake ni inajulikana.
Faradhi ya saa 6 ni kuandaa tu chakula, ikifika saa 7 uchape.
Ndio. Lakini siku kwanza inageuka saa 12 pale jioni.
Jioni kwa Kiarabu inasemekana ni kuanzia saa 10. Yani kama saa hizi saa alasiri tushageuza siku sasa, tushaingia leo kama ni Jumanne, tushaingia Jumatano insha Allah.
Na kwa kulingana na hata ukienda jela siku inahesabiwa kutoka magharibi saa 12:30 kwenda juu, siku imeanza.
Naam. Kabisa. Siku imeanza.
Hii ya saa 6 Happy New Year walitoa wapi? Hiyo tafakari yako, tunakuachia tafakari tukiwa kama vijana wa Tawhid Islamic Preachers.
Na ukisoma 1:13 Isaya itakupa habari zote kuhusu mambo na siku na sherehe ambazo zinafanywa kwa sababu za ibada kama hizo Mungu anazikataa.
Naam. Kwa hivyo tafakari ya Tawhid Islamic Preachers, wapi saa 6 ya usiku siku inabadilika. Tunakuacha na tafakari hiyo tukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.